Wadhamini wetu wakiwa pale na wengine pia ambao bado idara yetu ya masoko inazungumza nao. Kesho tukiwa tuna launch mtawaona pia pale kwenye uzinduzi na wao watapata mileage yao. Swali la pili, karibu. Burkina Faso, Zambia, Kennedy Musonda na Pacome Zouzoua. Tarehe 27 tunatarajia wote watakuwa wameshaingia Dar es Salaam. Kama kuna kuchelewa basi haitazidi tarehe 28, lakini tarehe 27 kwa mujibu wa mawasiliano tuliyofanya watakuwa wameshaingia, hata kama ni usiku wa manane wanatakiwa wawe hapa kwa ajili ya hii shughuli ya Jumamosi. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, hawa wachezaji ambao ni timu ya taifa, kuna jukumu zao, ni haki yao ya msingi kuwa huko, na watawahi hapa mapema, watapata session zisizopungua 3 mpaka 4 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu mkubwa zaidi barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi. Swali la tatu, karibu. Kama umefuatilia vizuri shekhe wangu, sisi huwa tunatengeneza activation ya watu nini cha kufanya. Kwa hiyo sisi tumekubaliana wiki hii sio ishu ya kugusa nywele, sio ishu ya kugusa mwili, wala sio ishu ya kuvunja bukta. Wiki hii tumekubaliana ni simu zetu zifanyaje, ziite. Kwa hiyo utawaona wana Yanga Benjamin Mkapa wakija na simu zao kuja kuwapigia pale Masandawana, tuwaambie kwamba kuna pande ya mwezi kutamba na hizo pande ndo hapa Dar es Salaam. Simu zitafanya shehe? Zitaita. Hata wewe usipokuwa makini utapokea simu yetu. Swali lingine, karibu. Nauliza kwamba alisema hii mechi inataka roho ngumu, roho mbaya, na kwa nini ni Mudathir peke yake? Kwanza kuhusu kwa nini tumekuwa na utaratibu wa kukubaliana sisi na wachezaji kwamba bwana tunakwenda na fulani, tunakubaliana kwa pamoja. Kwa hiyo selection huwa inatokea kwetu, mapendekezo na wao pia wanapandisha kama wachezaji na benchi la ufundi. Kuhusu Mudathir, hii mechi ukiifuatilia vizuri, ujumbe ambao Mudathir anaubeba kwenye uchezaji wake, tunataka ujumbe huo ukasambae kwa wachezaji wote. Ujumbe wa mapafu ambao Mudathir huwa anayatoa, nasemaga kitaalamu wachambuzi, Mudathir ni box to box, anakimbia sehemu zote. Tunataka huo ujumbe ukapenye kwa wachezaji wote kwamba hii mechi tunataka tukicheza hapo uwanjani wote work rate yetu iwe juu, tukimbie muda wote wote, yani twende mbele turudi nyuma, twende mbele wote turudi nyuma. Ndio maana tukasema Muda, wewe utaongoza wenzako ifanye hiyo kazi. Nataka mtu ambaye jasho linavuja kweli kweli, awaambie wenzake, jamani, tunakwenda sasa kuvuja jasho. Unajua wewe shekhe, haijatokea bahati mbaya mechi ya Yanga na Mamelodi ikawa kubwa, sio bahati mbaya. Sisi tunatambua ukubwa na ubora ambao yuko nao Mamelodi, na wao wanatambua ukubwa na ubora wetu ambao tuko nao Yanga. Kwa hiyo huo ukubwa uliokutana ndio ukubwa wa mechi yenyewe. Kwa hiyo kushinda hii mechi shekhe, haihitaji mchezo mchezo. Nataka ujiandae, uvuje jasho kweli kweli ndio upate matokeo. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tukasema Muda Day ndio itakuwa kioo chetu cha kuwaambia watu tunakwenda kuingia. Yaani wewe ukimtazama Muda tu utaelewa Yanga wanakwenda kuingiaje siku hiyo. Alafu la pili, tunataka haya mawasiliano yafanyike.
Endelea.
Yaani tunataka hizi simu ziite kweli kweli, yaani ziwafikie watu wote, ujumbe wetu ufike kwa watu wote. Unaelewa bwana? Kwamba hii ni mechi kubwa, tunaupelekaje ujumbe? Lazima simu ziite. Yaani lazima tuwaambie watu bwana, tunakwenda kwenye mechi kubwa wapi? Jumamosi. Pigia mwenzako mwambie aje. Na ndio maana tumewaruhusu na nyinyi waandishi, kama na waandishi wengine wa Afrika Kusini wapigieni. Ambaye mnaitwa huku, kuna jambo huku mnataka mfanyiwe, njooni mlione. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tumemchagua Muda kuportray kitu ambacho kinakwenda kutokea Benjamin Mkapa in terms of work rate ya wachezaji, lakini tumechagua mchezaji ambaye atatusukuma effort yake kwenda kupata matokeo. Lakini la tatu, tunataka hiyo engagement ya watu wote kuitana kuja Benjamin Mkapa kuingia. Karibu. Sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia iweka sawa kabisa. Hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatuna tutawazuia sisi. Unaelewa shehe? Wakitaka wachukuae na majirani zao wa Malawi sijui wapi waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi Yaani kufuatilia msimu huu, yaani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale kwenye jukwaa, wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walivunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zangu, narudia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Swala la mwisho kama ni lakini sisi kama Yanga tunawakaribisha kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu kuja uwanjani.
Maiki si haijawaka. Ndio nikwambia endelea mpaka maiki iwake, utaipata ya kwako kwamba inaendaga.
Ukifika uwanjani, namna ambavyo mlitreat mashabiki wetu mechi na Medeama ndivyo tutakapokwenda kufanya hivi. Mechi na Medeama wote ni mashuhuda, watu walikuja, waliingia very smooth, hakukuwa na mpurukushani yoyote pale getini. Kwa mechi hii pia wenzetu wa ulinzi na usalama wamejiandaa vizuri, sisi tumeandaa utaratibu mzuri, watu watakapoingia ndani pakisha ile namba, watu wanakuwa wanahesabiwa pale, maana mageti yao ni mawili ya huko. Watakuwa wanahesabiwa, namba ikishatimia kwamba namba tayari ya mzunguko imeshajaa, tutawatangazia Watanzania, mtakuwa ndugu zangu waandishi, tutawatangazia kwamba sasa uwanja wa mzunguko umejaa, watu sasa waje kama ni VIPC au VIP B au wengine waangalie mpira nyumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tuwahi. Unajua unapowahi uwanjani maana yake unajiepusha na kukaa kwenye msongamano muda mrefu. Ukiwahi maana yake unawahi mapema, unakaa kwenye kiti yako, unachagua siti yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuwahi, watu wawahi tuje tupate burudani. Na naamini wana Yanga jinsi wanavyoisubiri hii mechi, tunakaa Jumamosi inachelewa. Yaani si ingewezekana CAF tungecheza na Mamelodi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sababu tuna hamu nayo. Wangetupa wiki nzima hii. Sasa tuna mechi ni siku moja Jumamosi. Kwa hiyo tunapoisubiri hivi na kungekuwa hakuna mechi nyingine, kwa mfano sisi kwa mara ya kwanza tungeomba Yanga tukalale pale uwanjani. Yaani ingekuwa Ijumaa hakuna mechi, Yanga iko peke yake Jumamosi, tungeiomba serikali kwa mara ya kwanza mashabiki wetu waende wakalale, tuna mkesha pale. Yaani na sisi tuwakeshee Mamelodi. Lakini ndio hivyo, Ijumaa kuna mechi. Kwa hiyo hamu ya wanayanga ambayo wako nayo, mimi naamini mageti yakifunguliwa tu asubuhi, watu wakuwa ndani wanasubiri burudani. Hii burudani tumeisubiri muda mrefu shaka. Tuna muda mrefu hatujacheza robo finali. Alafu tunampata pia huyu ambaye ndio wanamsifia kwamba anajua. Yaani hii ndio sehemu yetu ya kuchukuliwa maarufu. Yaani huyu ambaye anasifiwa kwamba mnampromote anajua, ndio tulikuwa tunamtafuta sisi na ameshajaa. Kwa mapema tutakuwa tuko pale. Tunawasubiri washabiki wengine watokee burudani. Hakuna, yaani Jumamosi hakuna story nyingine zaidi. Yaani matokeo ni moja tu ndugu zangu. Ni Mamelodi anafungwa Benjamin Mkapa. End of the story. Hayo mengine kachambueni. Ila matokeo ya Yanga ni aina hii. Mamelodi anakufa Benjamin Mkapa. Weka nukta, jiandae na burudani Jumamosi. Maswali yameisha, asanteni ndugu zangu.